Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu tena dimbani, njoo tuzungumze kimichezo michezo zaidi. Nahodha wako ni mimi, naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Sisco. Je, wanaotupa nguvu ni Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote. Wanayo mabati mgongo mpana, migongo midogo, lakini yale ya mfano wa kigae pia yanapatikana. Ukinunua mabati kupitia kampuni pendwa ya Mabati Bora TZ utapata misumari pamoja na usafiri mpaka nyumbani kwako ndani ya Tanzania. Unaweza kununua bati Dar es Salaam zikaenda mkoa wowote limradi iwe Tanzania. Lakini pia ukinunua mabati kuanzia 80 utapata pia simu ya kiganjani kama zawadi kutoka katika kampuni yako nzuri kweli kweli ya Mabati Bora TZ. Waranti yake ni ya miaka 10, hii haijawahi kutokea. Nunua mabati kupitia Mabati Bora TZ ili uweze kufurahia huduma bora kutoka kwenye kampuni bora ya Mabati Bora TZ. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi niko vizuri vizuri haswa.
Ndio. Bwana, kipindi hiki ni kipindi cha tetesi, tunazungumza kila wakati.
Yeah.
Na tetesi zimekuwa nyingi, tunazizungumza hapa, zinatokea.
Hakika. Yeah. Yeah.
Wana Data Sports bwana wanasubiri tu kwa hamu wasikie Data Sports leo wanatuletea nini.
Ndio.
Na wakati huu bwana nakuletea tetesi ambayo tushai kujadili hapa kupitia Data Sports.
Yeah.
Simon Hapgood Msuva anazungumzwa pia, asilimia sasa zinaongezeka bwana, anahusishwa sana na Yanga Afrika.
Yes. Yeah.
Hii tuliwahi kuzungumza pia kama tetesi hapa hapa kupitia Data Sports na gwiji wa uchambuzi hapa nchini Tanzania Dominic Salamba.
Yeah. Yeah. Salamba comrade.
Yes, tulipata kuzungumza naye hapa mawili matatu inakuwaje.
Yeah.
Salamba alisema kama ikitokea ataongeza nguvu sana kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Yeah.
Leo hii tukaona bwana kwenye mitandao mambo yanazidi na vyanzo vyetu pia mbalimbali vinatoa taarifa ya asilimia kuongezeka.
Kweli.
Wakati tunazungumza na Salamba kulikuwa kama na asilimia 40 hivi, lakini kwa sasa ziko takriban asilimia kama 70 75, maana mambo yanazidi kupamba moto.
Yeah. Kupanda. Yeah.
Wewe umezipata kwanza hizi kabla sijajimaliza mimi?
Ni kweli mimi nimezipata. Wa kwanza nilipata kupitia Data Sports, kupitia kwa Comrade Salamba.
Ndio.
Kwa taarifa yako, Salamba yule mimi tuliwahi kusoma shule moja, Chidia Secondary School, iko mkoani Mtwara, wilaya ya Masasi.
Ndio. Okay. Oh. Okay. Okay.
Yes, majirani. Chidia Secondary School ipo katika vijiji vya Chiwata vipakana na Ngalinje, huko kwa wagumu huko ndo tuliwahi kusoma wote.
Na Dominic Salamba.
Yes, lakini mimi nitangulia kumaliza.
Okay.
Yes, nitangulia kumaliza.
Sasa najiuliza.
Kwa tunaitana yeye mdogo wangu wa shule yule.
Sasa na mimi ndio najiuliza mzee wa data.
Lakini tumesoma shule moja. Sawa.
Wote mmekuwa wachambuzi.
Yeah.
Hiyo shuleni ulikuwa na vinasaba na uchambuzi?
Mara nyingi unajua ukiwa katika shule kama zile kongwe zinazoandaa vijana kuwa Watanzania kweli kweli katika kila field, katika kila eneo, tulikuwa tunapiga soka.
Okay.
Mimi nilikuwa winga kule shule ya sekondari Chidia. Najua watazamaji wako baadhi tulikuwa wote bila shaka na wengine wanafahamu. I was very good, lakini vizuri nikaelezewa na mtu mwingine, sio kujifagilia mwenyewe minyama. Sawa. Sasa nilipata kupitia discussion yako wewe na Salamba.
Ndio.
Kiukweli na mimi na leo baada ya kusikia hapa na pale hizo asilimia unasema 75, 70, na hisi kama zinafika 90 sasa.
Yes. Okay.
Yes, kwa hiyo swali lako kwamba na mimi je, nazifahamu hizi taarifa hizo tetesi, maana hazijathibitishwa na Yanga, hazijathibitishwa na Msuva, lakini ni kweli kama ni rate, kama ni viwango sasa zimepanda mpaka kuelekea hizo asilimia 90 na 90 plus hivi.
Ndio.
Na hasa baada ya kupata kwa huyu Comrade Salamba huko Chidia, mimi nilikwenda baada shule yetu Olevo.
Ndio.
Hapa najua cha ziada tunaongeza ni Tambaza Secondary School. Kulitokea mgogoro kipindi kile, vijana vijana, ugomvi na Azania, sababu mpaka leo sizijui.
Ndio. Sikia mkarushiana makonde.
Matokeo yake sisi kidato cha pili tukahamishiwa mikoani wote wote. Kwa hiyo mimi nilibahatika kwenda shule ile.
Ndio.
Ilikuwa ni mipango ya Mungu kwa sababu hakika nilikwenda shule nzuri sana.
Okay.
Nzuri sana naweza kusema. Ilinijenga vya kutosha sana. Kwa hiyo ndio tukasoma wote na Salamba huko.
Ndio. Na ndipo kakutana na mwamba Dominic Salamba.
Yeah. Hatukukutana ila tulisoma shule moja.
Ndio, si mkakutana shule?
Tulipishana. Of course yes, tulikutana ndio.
Sawa.
Ila ukikutana naye mwambie ni mdogo wangu wa shule kwa sababu mimi nitangulia kumaliza kabla yake.
Okay.
Kwa hiyo nikimkuta tunamwambia, tunakaa tunasema kamua dogo, kamua, kamua. Na ala noma, anajua mimi mkubwa wake wa shule atakamua.
Ndio.
Kukamua anafanyaje? Yeye anajua. Sina haja ya kutumbua tunasema. Chidia kule ile neno kutumbua. Watu wa Chidia, lakini kwa sababu naongea na public ni kwamba kamua maana yake amkia. Tuendelee bwana, tusitoke nje ya mada.
Okay. Nilijua labda kamua wanatoa fedha.
Kamua anawekea mfuko hivi anaziamkia mpaka niseme basi inatosha.
Okay.
Shikamo, shikamo, shika.
Sawa.
Yeah.
Bwana, tunaendelea hapo kwa Msuva.
Ndio.
Wewe unadhani Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, kwa nini Msuva anahusishwa kurejea katika timu ya Yanga Afrika?
Yeah. I say, zipo sababu kadhaa.
Ndio.
Moja kubwa la kiuchezaji wenyewe. Msuva unajua, kufikia mwezi wa 10 mwaka huu, kwenye Oktoba 3 nafikiri atatimiza miaka 30.
Ndio.
Ameanza kucheza mpira akiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo ana uzoefu.
Okay.
Akitua tu kwanza pale analeta kitu tunaita experience, uzoefu wa mechi mbalimbali.
Ndio.
Taifa Stars yeye mpaka dakika hii katika all time goal scorer nafikiri wa Taifa Stars.
Ndio.
Nadhani anaongoza Mbwana Samatta bado. Anayefuatia ni yeye. Si, kama ninakosea watazamaji wako wataniambia, lakini ni kwamba ana mabao 22. Ni miongoni mwa wachezaji ambao uhakika Taifa Stars anaifungia mabao, sio?
Yes.
Nimetaja kwenye level ya taifa. Lakini kwenye michuano ya kimataifa hii, ligi ya mabingwa barani Afrika ashacheza mechi 28.
Ndio.
Kwenye ligi ya mabingwa ashacheza mechi 28, kafunga mabao 8, assist 3.
Okay.
Kwenye kombe la shirikisho ashacheza mechi 2. Kwa hiyo unaona michuano ya kimataifa ya CAF ya klabu ashacheza mechi 30. Huu ni uzoefu mkubwa sana.
Okay.
Lakini ashacheza katika ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Hapa tunazungumza ligi kuu ya Morocco, Botola.
Ndio.
Ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Tanzania ligi kuu yetu ni ligi bora nambari 6.
Ndio.
Sasa nambari 1 ni Morocco. Yeye kule kashacheza mechi 116 ligi kuu ya Morocco.
Okay.
Katika mechi 116 kafunga goli 38. Maana sio tu kucheza, alikuwa ni mchezaji nyota, mchezaji muhimu katika ligi kuu ile, akiwa katika klabu za Difaa El Jadida, lakini pia Wydad Casablanca, ambayo Wydad ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza.
Wydad Casablanca.
Namba 1 Ahly, namba 2 Wydad, namba 3 Esperance. Nisikutajie zote, tutapotezea muda kwa sababu sio mada yetu.
Ndio.
Sasa yeye ndo alikuwepo kule. Kwa hiyo amecheza mechi 116 Botola, kafunga magoli 38, assist 13.
Ndio. Okay.
Sawa? Lakini katika klabu ya Wydad kwa mfano kacheza mechi 52. Sio?
Ndio.
Lakini mechi nyingine pia kacheza akiwa na Difaa El Jadida.
Yes.
Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha. Lakini hiyo ni sababu mojawapo.
Ndio.
Sababu ya pili, yeye ni Yanga. Katika safari yake kwenda huko Morocco, kabla ya kwenda tena Saudi Arabia kucheza Al Qadisiyah ambako amemaliza mkataba hivi karibuni, ambayo hiyo nayo ni sababu nyingine, kwa sababu Yanga akitua, Yanga gharama wanazoingia ni za personal terms, makubaliano binafsi kati ya klabu na Msuva, sio na klabu nyingine yoyote, kwa sababu ashamaliza mkataba kule Al Qadisiyah ya Saudi Arabia alikokuwa akicheza.
Ndio. Ndio. Okay.
Hiyo nayo ni sababu nyingine imejitokeza katika maelezo yangu ya awali.
Ndio.
Lakini pia ilila Yanga ile, yeye ametoka Yanga kwenda huko Morocco.
Ndio.
Akiwa Yanga kwa ujumla amecheza mechi 94, halafu amefunga mabao 43. Alisaidia Yanga kutoa ubingwa katika miaka kadhaa huko nyuma kabla ya Simba kuja kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha akiwa Yanga. Lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara, sio tu akiwa Yanga, ameshaichezea Moro United ambayo aliifungia mabao 15 katika mechi 37.
Ndio.
Lakini pia ashaichezea Azam FC msimu wa 2011-12 alishafunga mabao takriban 11 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mzoefu katika ligi kuu Tanzania bara, ule uzoefu unazidi, na uzoefu huu ni pamoja na katika ligi kuu ambayo Yanga wakimchukua maana yake atawasaidia.
Ndio.
Yanga imepania kufanya vizuri michuano ya kimataifa, ambapo msimu wa 23-24 Yanga inaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo mara ya mwisho kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Yanga ilikuwa mwaka 1998, Yanga ikiongozwa na almarhum mwenyekiti Ngozoma Matunda, mzee Matunda.
Ndio. Okay. Ndio.
Tangu wakati huo haijawahi kuingia walau hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Msuva ni mzoefu kama nilivyokutajia idadi ya mechi alizocheza akiwa na Wydad ambao ni timu namba 2 kwa ubora, manake ana kitu anaweza kaisaidia Yanga kutimiza mpango kazi wake huo. Lakini kingine, Msuva kwenye safari yake ukiangalia, kama atatua Yanga basi atakuwa amefanikisha fikra dhana ifuatayo kwamba ni kama vile askari ambaye katika kikosi chake anatumwa ende
Ndio. Ndio.
akasome ugenini kwa ambako watu wengine wanafanyaje, ili mwisho wa siku achukue maarifa na ujuzi alete. Yaani kama kijana aliyetumwa kwenda kuhemea alete chakula nyumbani.
Ndio.
Sasa kwenda Morocco ni kama Yanga walimtuma kenda katika klabu ambayo inafanya vizuri sana katika michuano ya Afrika, si ndio?
Ndio. Ndio.
Msimu tu umemalizika, Wydad ametoka kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio?
Yes.
Msimu ambao alichomoka ikiwa chini ya Regragui baadaye ilienda kutoa ubingwa. Maana yeye alichomoka, sio kwamba amechomolewa, alichomoka mwenyewe.
Ndio.
Kuna vitu havikumfurahisha sana. Kukawa na kesi kesi ambazo mwisho wa siku alishinda, akazawadiwa mamilioni ya fedha zaidi ya bilioni nafikiri, kwa sababu tu ya kushinda hiyo kesi dhidi ya Wydad ambao kuna vitu hawakuwa wametenda vizuri, si ndio?
Okay. Ndio.
Sasa ameshajifunza mengi kule.
Ni wakati sasa kama Yanga watampata, maana yake analeta ujuzi kwamba timu kubwa kubwa hizi kama Wydad, si ndio? Yanga ni kubwa, lakini ukubwa wake ni nambari 16 kwa ubora barani Afrika, iko ndani ya top 20.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini ametoka Wydad. Wydad ni top 2 kwa sababu baada ya Al Ahly inafuatia Wydad. Kwa hiyo kwa vyovyote wana vitu Wydad vya ziada ambavyo Yanga hawana. Kwa sababu ndio maana Yanga hawajafuzu hatua ya makundi tangu 1998, wakati Wydad kucheza nusu finali, kuingia makundi, kucheza robo finali, nusu finali ni kitu cha kawaida sana.
Kucheza nusu fainali. Ndio.
Hasa Msuva ana vitu atakuwa amejifunza, vingine sio vya moja kwa moja uwanjani. Ile organization ya jumla timu mpaka kufikia kule, ana vitu ataviongeza ndani ya Yanga, si ndio? Ni askari ambaye atakuwa anarejea sasa na ujuzi anauleta ndani ya Yanga. Lakini akiingia Yanga, akirejea, anakutana na Mwalimu Gamondi, aliwahi kuwa Wydad, mkurugenzi wa ufundi na baadaye kocha kama interim, sio? Kwa hiyo anakutana na kocha ambaye naye anajua vitu vya Wydad na kwa nini Wydad inafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo atakuwa na Msuva anajua Wydad inafanikiwaje, lakini na kocha Gamondi anajua Wydad inafanikiwaje.
Gamo. Ndio.
Ni manufaa yote hayo kwa Yanga, lakini kubwa zaidi uwanjani. Uwanjani Msuva ana kipaji cha ziada.
Ndio.
Kwanza sote tunafahamu kama Watanzania, maana tunamtegemea katika kutupachikia mabao akiwa na pacha wake.
Yes.
Hapa tunazungumzia kapteni Popa. Tunamzungumzia nani? Mbwana Ali Samatta.
Mbwana Ali Samatta. Yes.
Ni kwamba Msuva sifa yake ana kasi sana. Msuva kujituma mwanzo mwisho katika kila mechi kwake ni kama fainali.
Yes.
Hata mechi hizi za hisani hizo alizocheza karibuni, sijui kina Dickson Job na kina Kibwana Shomari, za kina design za kina Samakiba, za kina Mauya na mwenzake Mwamnyeto, yeye akicheza zote zile anauasha kweli kweli.
Ndio. Samakiba. Na Mnyeto.
Msuva ndio sifa yake. Msuva ana mashuti, akipata nafasi anafunga, lakini uwanjani pale Msuva kipaji chake cha ziada anaweza kucheza nafasi yoyote kuanzia katikati ya uwanja pale kwenda mbele.
Ndio. Okay.
Hapa nazungumzia ni mzuri sana akitokea pembeni kulia. Kumbuka guu lake lenye nguvu ni la mguu wa kulia.
Wa kulia ndio.
Kulia anakuwa mzuri sana, na ndio upande ule ulimwezesha akawa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Aligongana mabao na Abdurrahman Musa kuna msimu, lakini kuna msimu mwingine alikuwa peke yake, ndio zake.
Ndio.
Hata Taifa Stars anapofunga mara nyingine anatokea upande wa kulia. Ni mzuri akitokea kushoto, ni mzuri akiwa kama second striker, yani nyuma ya mshambuliaji kinara.
Okay.
Ni mzuri akiwa mshambuliaji kinara, lakini pia ni mzuri akicheza kama kiungo kulia, ni mzuri kiungo kushoto. Upo ambazo hizi sasa ni nyuma ya mstari wa katikati ya uwanja.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, Msuva kwa haraka haraka akitua timu yoyote ikiwamo Yanga akitua, ana uwezo wa kucheza nafasi tano tofauti pale. Kocha ajisikie tu anampanga wapi.
Okay.
Nitakupa mfano, wengine labda atashangaa, Msuva kama mshambuliaji kinara. Ndio Wydad alikuwa akitumika namna hiyo. Kwa sababu gani? Ni mwepesi, ana kasi na anajua namna wapi pa kusimama, tunasema ile anajua kusoma mchezo, ajue wapi pa kusimama ili aweze kudhuru wapinzani.
Ndio.
Kwa sababu hiyo kule Wydad mara nyingi katika baadhi ya mechi muhimu alikuwa akichezeshwa kama mshambuliaji kinara, kwa sababu ananyumbulika yeye. Ile tunasema rotational movement, anakwenda kushoto kulia, lakini akiwa anasimamia zaidi kwenye hiyo nafasi kama akipangwa mbele.
Ndio.
Mfano akiwa Wydad na mechi na Difa na mechi nyingine mbalimbali kwa ujumla, katika zile mechi ninazokutajia 116 akiwa kule, mechi 67 amewahi kucheza yeye akiwa kama mshambuliaji kinara. Na katika mechi 67 alizocheza kama mshambuliaji kinara, ndio namaanisha mshambuliaji kinara, amefunga mabao 29.
Okay.
Kwa hiyo unaona anaimudu kabisa kama mshambuliaji ba.
Ndio.
Kwa hiyo iwe isiwe, Mayele kama yupo siku hayuko fit, mwalimu anaweza kumpumzisha yeye Msuva, baada ya kucheza nafasi nyingine akacheza kama mshambuliaji kinara na akatoa huduma sawa tu. Au ikitokea tetesi zinazoenda Mayele ananunuliwa, Mayele ananunuliwa, akinunuliwa kweli, Msuva akiwemo ndani ya Yanga ni kifurushi chenye kuweza kucheza namba yoyote ikiwamo mshambuliaji kinara.
Ndio. Ndio.
Lakini anaweza pia akachallenge hawa vijana wanaotokea pembeni ya Max Mpia Nzengeli, ama kwa mpango kazi wa mwalimu au vyovyote vile anaweza kutokea kulia unaosema ambao ni nafasi yake, lakini anaweza kutokea kushoto, lakini anaweza kutokea kati.
Okay. Zengeri, yes. Ndio.
Kwa hiyo Yanga chini ya Gamondi kama atatumia mfumo wa mama aliokuwa akiutumia Nasreddine Nabi wa 4-2-3-1, Msuva anaweza kucheza katika ile moja, anaweza kucheza katika hii tatu nafasi yoyote, lakini katika mbili anaweza kucheza hapa kwa kulia ama kushoto, inategemea atakavyoamua mwalimu kumtumia.
Ndio. Wa kushoto ndio.
Ni kama ngano, inatumika kwa mandazi, kwa chapati, kwa vyovyote utakavyotaka, donati.
Sawa.
Kwa hiyo unasema Kwa nini Msuva? Ni kwa sababu hizi nilizozisema. Akitua tu Yanga anaweza kufanya yote hayo akiwa kama mzoefu na ni mfungaji mabao, lakini pia itakuwa ni mzuka kwa Yanga kwa sababu inaongeza aina ya wachezaji ambao ni wazoefu wa mechi zote ambazo Yanga wanaenda kushiriki.
Ndio.
Mzoefu Msuva wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam, hata kama wakati yeye yupo pengine ilikuwa haitwi Azam.
Ndio.
Ni mzoefu michuano ya ligi ya mabingwa ambayo Yanga ndio wana usongo nayo wanaenda kushiriki.
Ndio. Ndio.
Mzoefu ligi kuu Tanzania bara, sio tu kwa kucheza, ni pamoja na kuinua makwapa kwa kutoa ubingwa, si ndio? Lakini mzoefu wa michuano yote ya kimataifa na anaongeza profile ndani ya Yanga, mchezaji mkubwa. Lakini kingine kupata mchezaji wa kaliba yake, halafu Mtanzania, wala sio Mkongo, sio Ivory Coast, sio Msenegali, sio Mzambia, sio Msouth Africa. Maana yake ni mtaji mwingine, kwa sababu inaifanya Yanga iwe na nafasi katika zile 12 za usajili wa kigeni.
Ndio.
Msuva anakuwa kama mchezaji mwenye kaliba kama katoka nje ya nchi hivi, lakini ni Mtanzania.
Tanzania ndio.
Lakini kingine masuala ya budget, kwa sababu nimetoka kukwambia yeye amemaliza mkataba huko alipokuwa anacheza Al-Qadisiyah. Kwa hiyo Yanga hapa watanufaika wakimpata, kwa sababu watatumia fedha za kujadiliana na yeye tu kumlipa maslahi manono ili wamshike asiende nje, lakini hawataingia gharama za kulipa eti klabu nyingine inayomiliki.
Ndio.
Hakuna klabu inamiliki hivi sasa Msuva.
Ndio.
Yanga wapambane ili wakikosa Yanga, kama hizi tetesi hazitakuwa kweli ambazo kama unavyosema na mimi ninasema zishafika 90%, maana yake Msuva sioni uwezekano wa kucheza tena Tanzania kwa kipindi hiki. Ataendelea kucheza nje kwa sababu nje bado anauzika kwa ubora alionao.
Okay.
Yes.
Nje bado anauzika kwa ubora alionayo, ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Amepata pia kusikia mengi na mazuri. Mzee wa data, bwana, mimi nataka tumalize kwa Msuva hapa, kwa maana tulimzungumza na leo pia tumemzungumza kwa muda mrefu kidogo.
Yeah. Ndio.
Kwa kumalizia, tuangalie athari chanya na hasi ambazo labda atakutana nazo yeye na Yanga Afrika kwa ujumla kama akitua.
Kama akitua mazuri yoyote, kwanza tutangulize, huwa yakosekani kuwa na changamoto zake.
Ndio.
Haiwezi kawa perfect 100%, hamna binadamu hivyo duniani. Msuva naye ni binadamu. Changamoto ambazo naziona haraka haraka. Moja, alikotoka ametoka kucheza na wachezaji wa level ya juu mno, ikiwamo kule Wydad na ligi ya juu mno yenye ushindani wa juu mno, kwa sababu ndio ligi namba 1 barani Afrika.
Sana. Ndio. Ndio.
Lakini akaenda Saudi Arabia. Saudi Arabia kila mmoja anajua hivi sasa mwelekeo wa soka duniani katika mataifa yanayochipukia kuvuta nyota.
Ndio.
Maana Saudi Arabia ndiko ambapo yupo Cristiano Ronaldo, upo CR7 mnamaanisha, wala sio AKA, ndi mwenyewe.
Ndio. Yes.
Ndiko ambako Karim Benzema mchezaji bora wa dunia ndiko yupo, ametoka Real Madrid.
Ndio.
Sasa Msuva ndo katoka kule, sio? Japo ametoka katika Al-Qadisiyah, sio ligi kuu ya Saudi Arabia, lakini hata manake yenyewe ni ligi inayofuatia baada ya ligi kuu ya Saudi Arabia.
Ndio. Ya ligi kuu.
Mziki wake, ushindani wake ni mkubwa mno, kwa sababu nayo pia imeattract, imevutia wachezaji wengi wenye ubora mbalimbali kwenda kule, kwa sababu kuna malipo manono.
Ndio.
Msuva sikudanganye mtu, mambo yake safi, katoka katika ligi ambayo inalipa vizuri mno. Na safari yake tangu atoke Yanga anapita kunono kunono, kuzuri kuzuri, si ndio?
Yes.
Sasa anakuja Yanga, sio wachezaji wote pengine wanaweza wakawa na kaliba zile alikotoka kule Wydad na huko Saudi Arabia.
Ndio.
Itabidi yeye Msuva awe mtulivu wakati mwingine. Kuna wachezaji wapo wa level zake, si ndio? Na Yanga imewaleta wengine pengine wanaweza wakamzidi, kwa sababu yeye na umri wa miaka 30, unakuta mchezaji akiwa na level kama ya Msuva katika kucheza, Msuva atamzidi maarifa ya ziada ya uzoefu.
Yes.
Lakini kama yule mchezaji ana umri chini ya Msuva, maana yake anakuwa na advantage fulani.
Ndio.
Hapa sijui nimeeleweka, si ndio?
Ndio.
Lakini wengi wao pengine hawafikii level za Msuva, alafu Msuva atataka acheze pengine akashindwa kujishusha, kujua kwamba wenzangu wanataka kuja kwenye level nilizotoka mimi. Anaweza akajikuta wakati mwingine yuko frustrated.
Ndio.
Anaweza akafungua alafu mtu mpira akawa na bado anawanao wakati ashafungua mpira hauji. Wakati alikozoea huko akifunguka imekuja anampa tena, ikawa tofauti.
Ndio.
Hilo moja. Lakini pili, inawezekana ikawa kinyume chake. Msuva anaweza akawa bado ana picha ya ligi aliyoiacha, ligi kuu Tanzania bara, ambayo haikuwa ndani ya top 10. Anakotoka anachukulia poa, sasa nimerudi nyumbani. Kumbe sasa hivi ligi kuu Tanzania bara ina moto kweli kweli, ndio maana ligi bora nambari 5 kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ni ligi bora namba 5 barani Afrika, si ndio?
Ndio. Yes.
Maana iko ngadu kwa ngadu, inapambana na hiyo huko alikotoka kwa Morocco kwa viwango.
Ndio.
So unaona kama ikiwa namba 5 Morocco iko juu, hata ikiwa ya kwanza imezidiwa, ina maana imezidiwa nafasi 4.
Na nafasi nne, ndio.
Ikiwa ya pili imezidiwa nafasi 3, sio?
Nafasi tatu.
Lakini kwa mujibu wa CAF ni ligi bora namba 6. Morocco ni ligi bora namba 1. Kwa hiyo tofauti wao hapo ni Almost nafasi 5.
Nafasi 5, yes.
Kwa hiyo Msuva ile ligi aliyoiacha sio hii, hii imechangamka zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo akichukulia poa, mwanzoni mwanzoni utaona he, kumbe iko hivi. Hiyo nayo ni changamoto wakati mwingine kama binadamu.
Ndio.
Lakini changamoto nyingine ambayo bila shaka ndo ambayo pengine zile asilimia hazipo 100 mpaka sasa, ziko chini ya 100.
Ndio.
Msuva kwa vyovyote vile kwenye masuala maslahi, unaita mtee, unaita mpunga, mshahara, kwa vyovyote utakuwa una figa nzito nzito kidogo, ambayo ni changamoto kwa Yanga sasa katika kujikamua zaidi. Kupata mchezaji wa standard za Msuva hivi sasa, lazima Yanga wakamuke zaidi, watoe zaidi, ambayo inaweza kuwa changamoto.
Okay.
Lakini kingine, kurejea kwake, kama atakuwa anacheza sasa kwenye ligi kuu, kuna watu watataka wapandie, wapatie umaarufu kupitia yeye, wa timu pinzani atakao nao, hususan zile klabu ambazo hazipo katika top 4.
Ndio.
Kwa hiyo Msuva atakumbana na changamoto sasa. Huyu brother huyu, wengine Msuva wao ndo kiigizo chao, ndo role model.
Ndio.
Sasa wakikutana naye wataka wachukulie ujiko kutoka kwake. Kila mechi kwa Msuva itakuwa finali. Umeshaelewa?
Ndio.
Hii nayo ni changamoto. Kingine ni mzuri sana Msuva wa kasi, hajaacha japo na miaka 30. Wakati mwingine kasi yake kama asipoendana vizuri na mifumo viungo katika kumpigia pasi sahihi, anaweza akajikuta anakamata offside.
Ndio.
Hii nayo inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo nao la kuliangalia. Lakini Msuva yule aliyetoka Yanga more energetic wa sasa ana uzoefu mkubwa zaidi na maarifa makubwa zaidi, lakini ile kimbia kimbia mibio mingi mingi mfululizo kwa Msuva huyu kidogo imepungua. Kumbuka Msuva yule akifanya kitu kizuri kidogo tu sarakasi za kutosha, kwa sababu katika maisha yake ya soka sarakasi anaziweza.
Ndio.
Lakini pia hata akiamua kwa mfano amefunga bao tamu anengue, uchezaji ana uwezo kwa sababu alishapitia kituo kile cha THT. Msuva ana mambo mengi, ana vipaji vingi, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo lakini sasa Msuva huyu vurugu hizo alizokuwa anafanya akiwadhuru wapinzani, huyu kidogo vitakuwa vimepungua, kwa sababu mwisho wa siku kumbuka mwezi wa 10 anatimiza miaka 30.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo inawezekana inayo kidogo, pengine inaweza kuwa changamoto kidogo, kwa sababu wapo ambao watatamani kuona mambo yake yale pindi anapopiga bao basi afanye yale mambo aliyokuwa akifanya miaka ile. Msuva wa sasa hata akifanya hafanyi mara nyingi, kwa sababu anajua jinsi ya kubehave kwa umri wake huwa kuelekea miaka 30.
Okay. Ndio.
Anajua namna gani ili kuhakikisha anakuwa injury free, yani anakuwa majeraha majeraha kuepuka yasiokuwa na sababu.
Kuepuka labda majeraha.
Lakini mwisho wa siku, pamoja na hizi changamoto tunazosema, utaona ukipima kwenye uzani yaliyo chanya ni mengi zaidi, wakati haya yaliyo hasi ya kutafuta tafuta zaidi.
Yes. Okay.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukrani jazila. Mimi naomba nikuage bwana.
Asante sana. Asante sana. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Tumepata kuzungumza mengi kweli kweli, na tetesi zimezidi kupamba moto zinazomhusu Simon Msuva kujiunga na klabu ya Yanga. Mimi naitwa Nicholas John. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nyuma ya kamera ni Miovela, pamoja naye Mwamba Kisiki kweli kweli, mtu wa watu. Bana, nyuma ya kamera Aiden. Bye bye.